Dar es Salaam iko tayari, Tanzania iko tayari, Afrika Mashariki na Kati, ulimwengu wote wa soka wote bila shaka mko tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara VPL. Frenki Yanga na wenzake akina Daudi Yanga Sekeli wanamkwara kwelikweli dhidi ya KMC vijana Kino Boys. Waamuzi wa mpambano huu wako tayari na huyu ni Said, alama 35 michezo 24. Mwamuzi wa mchezo ni Nasoro Mwinjui kutoka Tanga. Mwamuzi wa akiba ni Siaka Mwalile. Ramadhani Kabwili ni surprise nyingine tena. Vijana wa KMC, Juma Kaseja Juma akiwa yuko langoni, Chazi Ilamvya, Hassan Kabunda wako kule mbele, Kenny Ali Mwambungu, moja kati ya viungo bora sana kwa katikati, unavoisha kifundo kinakuwa kitamu zaidi. Kamishna wa mchezo yuko pale Juma Mwambusi, mechi ya kwanza kwake. John Simkoko, kocha mkuu wa kikosi cha KMC, kati ya Bibu Kondo akizungumza na captain pale Arusha. Oh, wow. Assalamu alaikum, hujambo na karibu sana na kusalimia jioni hii ya leo tukiwa hapa Benjamin Mkapa, Fisto Abdulrazak msasema twende. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi. Ni fao nyingine tena na anayechezewa fao ni yule yule Tuisila Kisinda David, kwamba cheza fair. Saidoni Wanzonkiza anajaribu kuweka ndani ya Cuba Sonyi. Oh, welcome back ya Cuba Sonyi. Kwa muda mrefu majeraha amemweka nje ya lango. Mwamuzi anasema Saidi ndio Wanzonkiza amepiga nje ya lango. Emmanuel Muvia anamjaribu kumtafuta Charles, cheza goalkeeper ana kazi kubwa ya kutuliza presha, anambia sitaki mchezo, msicheze na moto tena wa petrol. Fisto Abdulrazak Adeyum Saleh Yakuba na Andrew Vincent ameikosa, ni free kick. Bingwa mara 27, jiji la joto ni Wanzonkiza Saido, cheza Juma K Juma. TK Master anajaribu kuweka cross ndani kule, amekosa. Good defending kutoka kwa Israel Patrick. Faisal Salum anapoteza mali, mwamuzi anasema ni foul. Mpaka sasa kama nataka kuhesabu ni ya 11 hiyo. Kibwana anamwekea sasa mzee wa speed TK Master Turbo, weka cross kule, cheza Andrew Vincent Chikupe, corner kick. TK Master anajaribu kuwania, ulinzi mzuri sana kwa David Bryson. Hilal Abdul Hassan yupo chini, captain pata maumivu, alikutana na Chazi Lamvya wakiwania kabumbu ile, sio kigelegele huyo. Itamalizikaje hapa katika dimba wakishinda? Andrew Vincent Chikupe, Kenny Ali, utulivu kama maji ya mtungi. Hilal Abdul ambia acha nichukue mali. Kenny Ali Mwambungu, wow, good pass, pigwa mkasi, anaonyeshwa kadi ya njano captain Israel Patrick, cheza goalkeeper. Timu mbili hizi za Dar es Salaam zinachuana. Hilal Abdul Hassan, pasi tamu kwelikweli ile. Bryson, acha tuone Bryson anafunga bao la kidauni. Yawa, ukisikia hivyo jiwe jiwe limegonga mtu gizani.
Wanatengeneza love moyo ule wakati wa Faruku Shikalo, jicho limemtoka mwalimu, sasa anaelekeza kaba pale, kaba pale, mmeachiaje upenyo huu? David Bryson ameendesha hivi kama gari la mwendo kasi, angalia jicho kama la mwewe, akafanya udhibiti na ukaguzi na hesabu zote za ulinzi wa Yanga, akawapa hati chafu kama CAG. David Bryson striking ya maana kweli kweli, na hapewi pole. Mwanaume kwa jasho utakula. Charles Ilanfya, oh, Charles Ilanfya a good pass. Kabunda Hassan, it is on offside. Referee says Charles Ilanfya control ya maana kweli kweli, akagawa upendo, clear offside. Yes, uamuzi mzuri kutoka kwa Sudi Lila, line 1. Asonyi anajaribu kuingia sasa, Fisto bado mpira uko katika eneo la hatari. Feitoto anajaribu kucheza vyema kabisa, Adeyumweka cross, diving header kuokoa, lakini bado mali iko kwa wananchi. Anakiwa sasa Mukoko Tonombe, Andrew Vincent Shikupe anaondosha, anakiwa tena TK Master amechezewa foul na Shafia anasema tulia kwanza brother. Alianza haraka haraka, walokote kulunyavu. Bryson David, kadi ya njano. Godfather Bujumbura, Saido Ntibazonkiza katika nafasi ile. Yacouba Songne, Adeyum, Hilal Abdul anamtafuta Charles Ilanfya on speed. Oh, Charles Ilanfya anajaribu kutafutwa sasa. Charles Faruk cheza vyema kabisa. Emmanuel Charles Basonyi, Fisto Abdulrazak anagawa upendo sasa. Adeyum Fisto Abdulrazak katika nafasi ile, bado kibendera kipo juu kwamba ni offside. Ameanzia mbali kwelikweli kwenye running track. Adeyum Saleh rusha mpira mrefu sana, Juma Kaseja ameucheza kosi ilikuwa ni hatari kwelikweli. Hilal Abdul kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, kona ya tatu, weka kona ndani kule, Andrew Vincent bado nekaeka Emmanuel Mvuyekure ondosha. Hilal Abdul anamwekea Emmanuel Mvuyekure, naweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio, acha tuone hii. Hassan Kabunda ni mzee wa kufend. Emmanuel Mvuyekure, kuna upenyo huku, lakini ameunasa vizuri, good defending. Ukaihisi Yacouba Songne anaondoka sasa, mtu amefunga tray ya nyuma. Yacouba Songne bado Yanga anayo mali. Faisal Salum, Feitoto anatafuta nafasi bila shaka, shooting, mwamuzi asema ni free kick. Wachezaji wa KMC hawana furaha na uamuzi wa mwamuzi. Alikuwa anajaribu kuingia Faisal. Asud Abdallah analalama kwamba nilibadilisha direction ya mpira. Acha tuone hii side. Ntibazonkiza ya pili Yohola. Angalia katika engo hii ni off target. Dakika 45, David Bryson akienda kambani kwa bao. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi. Tukutane kipindi cha pili katika simulizi nyingine tamu. Nikukumbusha tu kwamba hii ni Vodacom Premier League, bao moja wakiongoza KMC 45. Utaendelea kuwa nami Baraka Mpenja kukuletea simulizi hii. Fisto.
Godfather Bujumbura, Saido Ntibazonkiza Yacouba. Finally, yes! Yacouba Songne is back. Tazama mrembwende huyu, urembo wake unaashiria kile kilichotokea. Kichwa cha tata kwelikweli, antibiotic. Saido Ntibazonkiza weka free kick ndani ya Yacouba Songne. Yanga kama kinyonga tu. Mteja anaweza akasema nataka kinyonga wa kijana, ukafika naye sokoni akawa mweusi. Hawatabiriki hawa, 1-1 on scoreboard. Wakati wa Bibu Kondo haelewi hiki ndo kilichotokea. Weka mkasi mmoja, Lamine Moro kaambia njoo hapa, changamka, na msaidizi wake Habibu Kondo, Ali Mkongwe, Masudi Lienye, Dominic Salamba, Patrick Nyembera. Ambia tulia mkasi huo, jaribu kuitafuta engo nyingine. Abdullah Haji Shaiba anairejesha. Yakuba ameshaiba mali, anamkia pasi sasa, antibiotic ni Ntibazonkiza. Wow, wow. Oh, TK Master anajaribu kuipenyeza kumtafuta Fisto ndani ya wanaume wawili. Nimeti Chazi Lamfia, Chazi Lamfia. Mwamuzi asema ni free kick. Masudi Abdallah, Emmanuel. Mwamuzi asema ni foul tena. Mwamuzi anataka kumwadhibu. Kadi ya njano kwa kocha msaidizi wa KMC Kondo. Anasema alhamdulillah. Tutafanyaje sasa? TK Master Fetotu wao maridadi kweli kweli, bo TK Master weka ndani huku. Wamecheza vyema kabisa KMC. Israel Patrick cheza Faruku Shikalo. Bado ni KMC wana retain possession. Miliki wa kandanda Emmanuel Mvuyekure. Emmanuel Bryson, mpira umefika mjini kule. Lamine Moro cheza kwa huo ushungi wa hauzi bei sana. Maua yapo, burudani tu. Mtumbadi Mwaisa Jackson Lupanda Msumbwa wa Uyoa Master Slomo. Wakati leo Zaka akipiga Slomo, Mtumbadi Mwaisa yuko pale jukwani. Ehe, Saidi. Wachezaji wawili wako chini, walienda kugongana pale, Adeyum Saleh na Kenny Ali. Wametulia wawili, bila shaka ni wananchi. Juma Mwambusi anatoa dawa ile kwa TK Master. Sikiliza baby. Engineer Hersi Said mwenye kuweka miguu juu, kuweka chini, ukitaka kubisha una lako. Chazi Lamfia anakwenda nje. KMC 2 Mwadui 1, KMC 3 Kagera 0. Kibwana Lisajo Mwaikenda anaondosha, umeondoka kweli. Faisal Feito Twaji Kiji. Oh. Emmanuel Hassan Kabunda Master. Kabunda amechezewa foul. Ni free kick. Kapalata ndani, Kenny Ali nje. Nafasi hiyo kwa KMC.
Hassan Kapalata, Abdul Hilal anaweka pembeni kule, Isra anapoteza mali ile. Feitoto anamwakia TK Master Tuisila Kisinda, anaruka kiunzi kile. TK Master Tuisila Kisinda anajaribu kuweka ndani kule, cheza acrobatic. Saido Ntibazonkiza anataka kuichangamsha Dar es Salaam. Shot on target 2-3. Wow, ebo, tazama hii, anatoa V, mwambie V itakuwa ni W, anaachia mkwaju, mpira unakwenda nje. Wanateleza tu Hassan Kabunda, kuna chance kama tatu hivi za wazi, inajaribu kuwekwa ndani huku. Hassan Faruk ambia hilo goli na husu ufungi baba, anapanga ulinzi. Mwalimu Kokotonombe nje hapa, Ubadi Ubadi au Kaseka anajaribu kuweka ndani kule, Saido goal kick. Ntibazonkiza, Godfather Bujumbura, nafasi ya dhahabu, golden chance, antibiotic. Juma Kaseja, Juma Kapalata, Israel Patrick amecheza foul. Antibiotic anajaribu kuingia sasa, Mateo Anton. Mateo bado na mali, ameiba tena ila hajakaba mtu, anajaribu kuweka ndani kule, control imekwenda Ali Jojo. Mateo Anton, Mateo anapenyeza sasa katika nafasi, anarudi nyuma, Kevin Kijiri weka ndani kule, Adeyuma anaondosha watu roho mkononi. Ditram sasa anamvisha kikoi Andrew Vincent, pasi ngumu sana amecheza Ditram, ni foul, eneo zuri sana ile kwa Saido Ntibazonkiza antibiotic. Umepoteza kumbukumba na mabao mawili mpaka sasa. Mwalimu Koko Tonombe uko nje, Ntibazonkiza cheza Juma Kaseja Juma Saido Ntibazonkiza shot on target 3-4. Saido bado anajibembeleza, Saido bado mpira uko live, anajaribu kukevile ndani kule nje, lakini ukame ukampenda zaidi, ukame wa kutoka kufunga. Ditram alipenda afunge pale Ditram, lakini ukame ukampenda zaidi. Zawadi Mauya ndani, Yacouba Songne nje. TK Masa anasema mjambo, KMC amjambo, anajaribu kumwekea Ditram sasa. Oh, Saido Ntibazonkiza mawe machozi hapana, jamaa anaangalia macho. Saido mpira ukawa mwingi, Juma Kaseja akaingia. Adeyum Saleh anamimina cross ya upendo. Saido nzuri kweli kweli, amecheza ile offside, mwamuzi amenyosha. Kibwana anaizungusha inswing cross, Juma Kaseja Juma, inakuwa matembele mchicha. Usione dakika 4 zimeisha. Juma Kaseja alienda chini, Deus Kaseke, mwamuzi asema ni foul. Mwamuzi kwa maoni yake kama vile kupatwa kwa jua. Kadi nyekundu kwa Masud Abdullah Kabaye baada ya kuonyeshwa kadi ya pili ya njano dakika ya 55. Masud Abdullah Kabaye alionyeshwa kadi ya njano, kadi ya pili ya njano. Usiniulize wapi.
Saido Ntibazonkiza, goal kick, piga nje ya lango. Wow, wow, battle imemalizika, vita inaendelea VPL. Mechi ikimalizika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mimi ni Baraka Addison Mpenja, sauti ya radi. Mchezo ukimalizika, uwe hai Tanzania, uwe hai. Yesu yu hai. Assalamu alaikum. Pasua bahari, fungua njia, uwe na usiku mwema. Hii ni VPL 1-1 on scoreboard. Bye bye.